Kuna vitu ambavyo unahitaji kufanya kwenye kipindi cha Good Morning Africa. Yani you need to be book smart in anything that you do, kwa sababu kuna vitu ambavyo unahitaji kuweza kuvifanya. Unataka kuwa lawyer, huwezi kuwa lawyer bila kusoma. You need to be book smart. One. Na iishie hapo. Two, you need to be wakati ambapo labda unataka kuwa ni banker, you need to be book smart. Unajua mambo ya accounts vizuri, yeah? Unajua mambo ya CP, yeah? CPA vizuri. Unahitaji kuwa book smart ili uweze kufaulu, yeah? Ndio unasikia pale hivi wale ambao wamefanya yale makosi ya accountant ama accounts, ama unasikia kama unasikia nakueleza kwamba CPA, yeah, Certified Public Accountant, yeah, you need to be book smart. Unataka kuwa mwanasiasa, lazima uweze kuwa na ueledi na kuelewa mambo ya siasa, na haitoshei kwenye vitabu peke yake. You need to be street smart. Number 2, you need to be street smart, yeah? Kile kitu ambacho nafanya, kuna wakati mwingine masomo pia ni mazuri, ndio nasema kwamba kitu ya kwanza ukuwe book smart, kuwa mtu wa kupenda kusoma, kuwa mtu wa kupenda kusoma na kuwa na uelewa wa vitu, yeah? Uweze usifanye tu vitu kwa sababu watu wanafanya, kuwa na uelewa wa vile vitu ambavyo unavifanya, yeah? Number 1. Number 2, kuwa street smart, yeah? Kuna elimu itakufikisha maeneo fulani, lakini kuna elimu ya mtaani. Kuna elimu ya mtaani, yeah? Unahitaji kununua kipande cha ardhi, enda kuuliza hata ule mlevi ambao unamuona ni chakari sana, mwambie kwamba hii eneo kuna kaja, atakuibia siri. Inaitwa street smart, yeah? You need to be money smart. Money smart. Yusufu katika maandiko alikuwa ni mtu ambaye alieleza kwamba kuna miaka inakuja, na hicho ndio kilimweka ikulu tu, kilimweka kuwa waziri mkuu, kwa sababu alikuwa na uelewa wa administrative, alikuwa na uelewa. Ndio maana ni vizuri kuwa money smart. Money smart, very very important. Unahitaji kwenda mbali, yeah? Kuna vipindi vitakuja vya mahangaiko sana. Mwanadamu yeyote hakuna mahali ambapo anaepuka hilo. Hata wewe kama ukiwa ni milionea, kuna wakati ambapo unasota, utaishiwa, yeah? Kuna wakati ambapo utaishiwa, yeah? You need to be money smart. Kuna kitu ambacho kinaitwa spiritual smart. Hakuna kitu ambacho kinafanyika hapa chini kama usipoomba. Hata hayo maono madogo tu ya kutaka tu kuwa na kitu fulani, lazima kuwe na kwamba Mungu amekuongoza, umemsikiza Mungu anasema namna gani. Na kama si mpango wa Mungu, ondoa, kisiwe kwenye maisha. Hata mimi hupenda kusema kama si mpango wa Mungu vitu ambavyo anavifanya, Mungu viondoe tu, visinipatie stress, visinipatie shida ya mahangaiko na kufikiria. Kwa sababu maono ni makubwa sana kuliko wewe. Maono ni makubwa sana, yataishi baada ya wewe. Sasa ukiwa na maono ambayo yanaishi, wewe ukifa maono yanakufa. Hayo sio maono. Maono mazuri unaridhisha vizazi na vizazi. Wanapokula yale maono, wewe ulishaenda, lakini unakuona wewe. Hayo ndio maono. Lakini ambayo wewe ukifunga macho leo hayo maono yamekwenda, hayo sio maono. Maono ambayo yataishi vizazi na vizazi. Sasa nilivyopenda Mungu nisaidie nielewe kwamba ni kitu kipi ambacho umeniita kufanya dunia hii. Yeah. Ni kitu kipi ambacho umeniita kufanya dunia hii. So you need to be money smart, you need to be book smart, you need to be street smart, you need to be spiritual smart.
Haya, hatua ya kuweza kutamatisha hapa msikilizaji, na asante sana. Naona hapa jamaa safi. Kitu cha mwisho msikilizaji, unahitaji kuwa people smart. Watu watakuvukisha mahali, watu watakuelekeza tu mahali kuambia bwana, vuka hapa, pita hapo. Ukifika pale basi umefaulu. Ya. Mordekai alimsaidia sana huyu dada ambaye ni Esther. Ndiye akamwambia bwana, kaa hivi hivi hivi. Na wasikuulize maswali hivi hivi. Alimfunza lugha ya kuishi alipoingia kule kuwa malkia vile vile. Alimsaidia. So you need to be book smart, people smart, yeah, street smart, yeah, money smart. Hivi vitu vitakusaidia sana. Yeah. Kuna watu ambao ukiambatana na wao utafika mbali. Yeah. Ukiambatana tu na wao tu, unakaa nyuma yao tu pole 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 pole, watakufikisha mbali. Yaani kuna watu ambao mimi wamenisaidia sana kukaa kwenye mabega yao tu, natembea kwenye taaluma hii ya wanahabari, wamenisaidia sana. Mmoja wao ni Shisi Wasili. Ataniambia hapa, ndugu, tufanye hivi ama fanya hivi. Wakati mwingine unapata disappointment, anakuambia usijali, tunaenda, Mungu yuko. Yani kwenye taaluma wewe ambao unatamani kuwa ndani, do you have those people who are book smart, who are spiritual smart? Unataka kuwa mtumishi mzuri wa Mungu. Una watu ambao watakusaidia kukua kiroho, ambao wametembea hatua mrefu. Ya, unahitaji kuwa accountant, unataka kuwa lawyer. Ya, hivi ni vitu. Alafu ile inaitwa elimu ya mtaani. Hiyo elimu ukiipuuza sana, ya, hiyo ndio inafanya graduates wengi hawafaulu. Mtu ana degree kubwa, masters na kadhalika, lakini hiyo degree ni kwa karatasi. Ikikuja kwenye vitendo hamna.